Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Watu milioni 3 hatarini kufa njaa nchini Somalia kutokana na ukame uliokumba eneo la Afrika Mashariki na Kati.
Sasa ni wakati wa maakuli. Kwa kawaida inafaa iwe wanapika, lakini tizama jikoni, hawana chakula cha kupika.
Sakata la kunajisiwa kwa kijana mwenye asili ya Afrika nchini Ufaransa limezua maandamano zaidi. Utafiti unaonyesha kucheza mpira ya kichwa husababisha madhara makubwa katika ubongo wa binadamu.
Na kwenye michezo usiku huu, hakuna mpango wowote wa meneja Arsene Wenger kuondoka Arsenal. Wengi walitarajia hivyo baada ya Arsenal kuchapwa goli 5-1 na Bayern Munich ligi ya klabu bingwa Ulaya.
Kazi.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Karibu watu milioni 3 nchini Somalia wapo katika hatari ya kufa na njaa kutokana na ukame unaoendelea kote nchini humo hivi sasa. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia kilimo limeonya kwamba hali hii ya ukame itakuwa mbaya mno iwapo misaada ya dharura haitawafikia watu walioathirika kwa muda unaotakiwa. Lakini kama anavyoeleza mwandishi wetu Ferdinand Omondi akiwa Somalia, janga hili inaelekea litakuwa ni tatizo la eneo zima hilo.
Huenda hii ikawa hatima ya wakazi milioni 3 wa taifa la Somalia kwa miezi michache ijayo. Mtoto Saidi anaugua utapiamlo na alihamishwa kutoka eneo la njaa nyingi hadi hospitalini Garowe, kaskazini mashariki mwa Somalia.
He's staying here for 7 days.
Amekaa hapa kwa muda wa siku 7. Alipofikishwa alikuwa amepoteza fahamu, alikuwa mafupa tu, maji mwilini yalipungua na alikuwa anahara. Familia yake ni maskini, hivyo ameletwa huku ambapo tunampa lishe bora na sasa anahisi nafuu.
He's standing, he's going to the outside also.
Lakini Daktari Mohamed anasema watoto wengi zaidi wamekwama sehemu za mbali na hawawezi kufikishwa hapa kwa sababu ya umasikini na kuishiwa nguvu. Na hii ndiyo sababu Somalia iko taabani. Mazingira makavu ni matokeo ya zaidi ya misimu miwili bila mvua. Mara ya mwisho baa la njaa lilipogonga Somalia, watu wapatao 250,000 waliaga dunia. Sasa maelfu wanahama makwao kuingia kwenye kambi kama hizi wakitarajia kupata usaidizi. Nakutana naye Mariam anayeniambia alitoka kwao baada ya kupoteza mifugo karibu yote, ikawa familia haiwezi tena kujikimu.
Ilaahigay baanan abaarta ma ogtahay ee bi'in kara.
Hapa kuna ukame mkubwa, hasa hapa Puntland. Mungu tu ndo anaweza kutunusuru. Watu walipoteza kila kitu, hawana nyumba na wamehama. Walipoteza hata ngamia, mbuzi, ng'ombe na hata magari ya punda. Wengi wamepoteza kila kitu, waliobaki na kitu ni wachache.
Wixii haatan haddii wax yar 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 ka joogaana.
Aidha, ukame umeathiri wengine kimawazo. Dada huyu asema wazee alishikwa na kiwewe baada ya kupoteza familia yake yote na mifugo kwa ukame. Kambi hii huwapa nafuu kidogo tu, maji ni adimu na kupata ni bahati. Watu wamesafiri kilomita nyingi ili kufika hapa wakitafuta matumaini. Nasi tulipokuwa tukija tuliweza kushuhudia taswira ya eneo la kaskazini mashariki mwa Somalia ilivyo, hadi upeo wa macho kote kumekauka. Sasa ni wakati wa maakuli. Kwa kawaida inafaa iwe wanapika, lakini tizama jikoni, hawana chakula cha kupika. Mazingira ya hapa ni eneo kubwa kubwa lililojaa mifupa na mizoga. Hata ngamia anayesifika kwa uvumilivu wake anakufa. Umoja wa Mataifa unasema vifo vya wanyama vinaongezea dhiki.
Oh, the situation's really, really bad. You're right.
Hali ni mbaya sana. Hapa waona kuna kama mbuzi 20 waliokufa, na hawa ndio mbuzi familia hutegemea kwa maziwa, chakula, fedha na kadhalika. Tumeona ngamia wakifa kila mahali. Idadi ya maafa ya wanyama inaanza kupanda sana, na kwa sababu hii hatusemi tena kwamba kuna ukame, bali ni janga la njaa.
Umoja wa Mataifa unasema Somalia unakaribia ukingo Na huenda janga hili likalipuka kwa miezi 6 au 7. Aidha, unasema kuwa ni usaidizi wa dharura na haraka ndio utakaozuia maafa. Ferdinand Omondi, BBC, Somalia.
Namna ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na tatizo hilo la njaa nchini Somalia unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri wa ulinzi wa Marekani James Mattis ameishutumu Urusi kwa jaribio la kutaka kuingilia kati katika uchaguzi wa kidemokrasia. Bwana Mattis amewaambia waandishi wa habari katika makao makuu ya jeshi la kujihami NATO mjini Brussels kwamba hakuna shaka yoyote kuhusu kuhusika kwa Urusi. Ameongeza kusema Marekani haina azma ya kushirikiana na Urusi katika nyanja ya kijeshi. Naibu Waziri Mkuu wa Malaysia Ahmad Zahid Hamidi amethibitisha kwamba mtu aliyefariki baada ya kupewa sumu katika uwanja wa ndege wa Kuala Lumpur ni kaka wa kambo wa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Taarifa ya kufariki kwa mtu huyo Kim Jong Nam imetokea wakati polisi wakiwa wanashikilia watu wawili zaidi kuhusiana na kifo cha mtu huyo kilichotokea siku ya Jumatatu. Maelfu ya watu wamefurika katika barabara za Paris, Ufaransa, kumuunga mkono kijana mmoja mweusi ambaye anasema alinajisiwa na maafisa wa polisi. Hali imekuwa tete katika baadhi ya mitaa tangu kijana huyo mwenye umri wa miaka 22 kukamatwa na kudaiwa kunajisiwa. Afisa mmoja wa polisi ameshtakiwa kwa kosa la ubakaji huku wengine watatu wakishtakiwa kwa unajis. Lakini hatua hiyo haikusaidia kutuliza hali katika barabara za Paris. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Ghadhabu inaenea kote katika miji ya Ufaransa. Waandamanaji walifurika barabara za kusini mwa Sacré-Cœur. Wimbo wao ulikuwa mmoja: polisi wabakaji, wauaji. Ni maandamano kuhusu nguvu, nguvu za watu binafsi, jamii na serikali, swala ambalo limekuwepo nchini Ufaransa kwa miaka sasa. Lakini kunajisiwa kwa kijana Theo majuma mawili yaliyopita kumeliibua tena swala hili. Majina ya vijana wengine ambao wamefariki huku wakikimbizwa au kukamatwa katika vijiji kaskazini mwa Paris sasa yamekuwa wimbo kuonyesha wao kutokuwa na imani na polisi.
They want us to just shut up, okay? They don't want us to express in any shape or form or protest, okay?
Wanachotaka ni sisi kukaa kimya tu, hawataki tujieleze kwa njia yoyote ile. Ndivyo nahisi mimi.
And
Sio eti kwamba wapo hapa kutulinda, la, wapo hapa kutunyamazisha.
that's how I feel about it. It's not like they're here to protect us. They're just here to shut us down.
Katika muda wa majuma mawili, maandamano haya yameenea hadi Rouen, Lyon na Marseille. Hili sio swala la mwanamume mmoja katika kijiji kimoja mjini Paris, ni ukumbusho wa mgawanyiko ambao umekuwepo na mtihani wa imani kati ya wananchi na walio madarakani. Esther Kahumbi, BBC.
Na matangazo yetu ya redio unaweza kuyasikia pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Kiasi cha watu milioni 3 nchini Somalia wapo katika hatari ya kufa na njaa kutokana na ukame unaoendelea kote nchini humo hivi sasa. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia kilimo limeonya kwamba hali hii ya ukame itakuwa mbaya zaidi ikiwa misaada ya dharura haitawafikia watu walioathiriwa. Maelfu ya watu wamejitokeza katika mitaa ya Paris, Ufaransa, kumuunga mkono kijana mmoja mweusi mwenye umri wa miaka 22 ambaye anasema alinajisiwa na maafisa wa polisi. Polisi mmoja amekamatwa kwa kosa la ubakaji na wengine watatu wameshtakiwa kwa madai ya kunajis. Kuna wakati katika mkutano wa Rais Trump na Waziri Mkuu wa Israel kwa waandishi wa habari ilionekana hakuna mabadiliko kwa miongo kadhaa katika sera za nje za Marekani kuhusu Mashariki ya Kati, na ilionekana Rais Trump hakupendelea Palestina kuwa taifa lake, kile kinachoitwa suluhu ya kuwa na mataifa mawili ambao kwa muda mrefu lilionekana kuwa ndio matumaini pekee ya amani kati ya Waisraeli na Wapalestina. Lakini sasa hali hiyo huenda ikabadilika. Ripoti ya BBC kuhusu ziara ya Waziri Mkuu wa Israel Marekani inaelezea zaidi kinachoendelea sasa, kama Zawadi Machibya anavyosimulia.
Waziri Mkuu wa Israel ana matumaini makubwa na ziara yake ikulu ya White House.
Uhusiano kati ya Bwana Netanyahu na Rais Obama haukuwa mzuri na anataka ziara hii iwe na mwanzo mzuri. Kabla achaguliwe kuwa rais, Bwana Trump alionekana kuwapa kipaumbele Israel zaidi mbele ya Wapalestina. Bwana Netanyahu aliruhusu maelfu zaidi ya makazi kujengwa kwa ajili ya Wayahudi katika maeneo yanayokaliwa na Israel kinyume na sheria ya kimataifa wakati ule wa kuapishwa kwa Rais Trump.
Very important to me also. But it is the parties themselves who, Mr.
Lakini sasa rais amebadili mwelekeo wake.
Prime Minister, thank you very much for being with us today.
Anaamini anaweza kufanya makubaliano kati ya Israel na Wapalestina ambayo marais wanne wa Marekani waliyakwepa, lakini akasema ana maana ya toa upate.
Bad thing that the was treated so badly. I think in addition to that, they didn't do it. But Bibi and I have known each other a long time. As far as settlements, I'd like to see you hold back on settlements for a little bit.
Kuhusu makazi, ningependa usitishe kidogo kwa muda. Tutatafuta namna nyingine, lakini ningependa kuona makubaliano yanafanyika.
We'll work something out, but I would like to see a deal be made. I think a deal will be made. As with any successful negotiation, both sides will have to make compromises.
Nadhani yatafanyika. Na kwa mafanikio ya mazungumzo yoyote yale, lazima kuwepo na mwafaka, sio?
You know that, right?
Lakini Waziri Mkuu Netanyahu anaona kuna fursa hapo.
Peace in this country.
For the first time in my lifetime,
Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yangu, nchi za Kiarabu kwenye ukanda huo hawaioni Israel kama adui, lakini kama mshirika muhimu.
life of my country, do not see Israel as an enemy, increasingly as an ally.
Na hiyo ni kwa sababu kwa kawaida mataifa ya Israel na Kiarabu katika Ghuba ni maadui. Iran inayoonekana kuwa tishio kubwa katika ukanda huu kwa Israel na Marekani. Nchi nyingine za Kiarabu katika Ghuba pia zina wasiwasi na wa Iran, zikiwemo nchi ndogo kama Bahrain na Falme za Kiarabu, na muhimu zaidi ni hasimu mkubwa wa Iran, Saudi Arabia. Israel ina makazi 600,000 ya Wayahudi katika ardhi inayoikalia ambayo Wapalestina wanataka iwe taifa. Lakini wasiwasi wa uhasama dhidi ya Iran kutoka katika ukanda huu unaweza kutosha kuzishawishi nchi za Kiarabu vinginevyo, hata kama Wapalestina watalazimika kuingia makubaliano na Israel. Katika nchi zao, watu wengi wanaamini kuwa matokeo yake huenda yasiwe suluhisho kabisa. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, Umoja wa Mataifa, Muungano wa Ulaya na Umoja wa Afrika umeonyesha wasiwasi kwa kile walichokiita hali isiyoeleweka ya muda mrefu kuhusu mazungumzo ya kisiasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wasiwasi huo umekuja siku moja tu baada ya waziri wa bajeti katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Pierre Kangudia kusema kuwa uchaguzi wa urais DRC hautaweza kufanyika mwaka huu kama ilivyokubaliwa. Bwana Kangudia amesema gharama za kuandaa uchaguzi huo zinakadiriwa kuwa dola bilioni 1.8. Ni kubwa mno. Muda wa Rais Joseph Kabila kukaa madarakani ulimalizika mwezi Novemba mwaka jana, na wapinzani wake wanamshutumu kwa kuchelewesha uchaguzi ili aendelee kusalia madarakani. Hebu tuangazie kwa ufupi hali ya mazungumzo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilivyo. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu, serikali na muungano wa vyama vikuu vya upinzani walisaini makubaliano ambayo yanataka uchaguzi ufanyike mwaka huu. Pia makubaliano yalitaka mamlaka ya mpito yaongozwe na kiongozi mkongwe wa upinzani huyo Etienne Tshisekedi, lakini amefariki dunia mwezi mmoja baadaye na kuacha mchakato ukiwa njia panda. Lakini wakati mazungumzo zaidi yanaendelea, waziri wa bajeti sasa anasema nchi haiwezi kumudu bajeti ya karibu dola bilioni 2 zinazohitajika kuandaa uchaguzi huo. Tuzungumze sasa na Profesa Eluga Buhendwa, mchambuzi wa siasa za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Profesa Buhendwa. Wapinzani tayari wamekwisha sema na wadadisi wengi wanasema kwamba hii ni janja ya Joseph Kabila kusalia madarakani, lakini si kuna uwezekano kwamba kuna ukweli serikali haina hizo bilioni 2?
Asante sana, lakini mimi sina imani kwamba serikali inaweza kukosa pesa hizo kwa kuwa waziri mkuu Bwana Matata Ponyo kila mwaka alikuwa anaweka nusu bilioni ya dola ambazo kwa sasa hivi kama hazipatikani baada ya miaka 5, kusema kweli, ina maana kuna ufisadi ambao umeleta pesa hizo zivuje, sijui zikaenda sehemu gani. Tatizo la sera na siasa za Kongo ni kwamba watu ambao wako madarakani hawatoi hata taarifa moja ile kusema kutuambia kwamba pesa zimeelekea katika mifuko gani, mifuko ipi na namna gani kuzichukua. Kwa kweli sina imani kwamba pesa hiyo inaweza ikakosa kwa nchi kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Naam, sasa kuna suala la fedha. Etienne Tshisekedi amefariki dunia. Mazungumzo ya upinzani na serikali yanasuasua. Uchaguzi utafanyika kweli mwaka huu?
Uchaguzi unaweza ukafanyika, lakini nafikiri kwamba kuna ujanja mwingi ambao unaleta wenzetu ambao wako madarakani waendeleze tu nani kudumu kukaa madarakani. Lakini iwapo wanataka kabisa kwamba uchaguzi uwepo, nafikiri kwamba bilioni 2 ya dola si pesa ambazo kusema kweli zinaweza zikatisha nchi kama Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lakini kuna ujanja mwingi na kuwa katika hali ya kutokubali kukubaliana ama kukubaliana kutokubaliana, sijui, inaleta kwamba siasa za Kongo zinajikuta katika yani misukosuko ambayo haina maana na haina kusema kweli dira yote ile.
Na umezungumzia siasa za Kongo, na tukitizama kufariki dunia kwa Etienne Tshisekedi ambaye ndio alionekana nguzo ambayo inaweza akaweza kuwania urais, nani sasa ataongoza upinzani?
Upinzani una watu wengi ambao wakina Katumbi wako wengi sana. Upinzani unaweza ukapata watu wakikubaliana kwamba tuna dira, tuna itikadi, tuna sera. Lakini tatizo la Kongo ni kwamba kuna vyama ambavyo kusema kweli ni kama magenge tu ya watu binafsi na hawana wala itikadi wala dira wala nia ya kuleta mageuzi wala njia pia ya kuleta mageuzi. Lakini wakikubaliana kwa jina la mtu mmoja, wako wengi ambao wanaweza wakaonekana kwamba ni watu wataleta sera ama mageuzi ama mapinduzi nchini Kongo. Kusema kweli ni nchi ambayo kutokea uhuru hadi leo hatujaona kitu kipya kidira, kinia na kinjia cha kuleta mageuzi katika nchi hiyo.
Profesa Buhendo, nashukuru sana kuweza kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Dar es Salaam, Tanzania, kuhusiana na siasa hizo za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naam, katika michezo, FIFA inatoa mapendekezo ya mfumo wa kuandaa kombe la dunia. Rais wa FIFA huyo hapo unamwona Infantino anasema mataifa yajiandae kuwa wenyeji wa fainali za mwaka 2026 lakini kwa ushirikiano na nchi jirani. Kizuri unakula na jirani. Peter Musembi atakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa tuende kwake Peter Musembi kwa habari za michezo. Pogba anakutana na Pogba leo.
Pogba anakutana na Pogba leo, lakini kabla hapo, rais wa FIFA Gianni Infantino anasema atahimiza mataifa kuandaa kwa pamoja fainali za kombe la dunia za mwaka 2026. Amesema wenyeji wa fainali hizo wanaweza kuwa hadi mataifa manne yakitumia viwanja mbalimbali. Bwana Infantino akizungumza nchini Qatar amesema itakuwa vizuri mataifa wenyeji yawe yanakaribiana kijiografia. Mchakato wa kupeleka maombi ya kuandaa fainali za kombe la dunia mwaka 2026 unaanza baadaye mwaka huu. Inafikiriwa Marekani iko katika nafasi nzuri na huenda ikashirikiana na Canada na Mexico. Inatarajiwa timu zinazoshiriki zitaongezwa hadi 48. Kwa mashabiki wa Arsenal, habari ni kwamba meneja wa Arsenal Arsene Wenger haendi popote licha ya klabu hiyo kuchapwa goli 5-1 na Bayern Munich ligi ya klabu bingwa Ulaya jana usiku. Kufuatia matokeo hayo ya kufungwa 5-1 na Bayern, kulikuwa na kauli na matarajio ya wengi kwamba umewadia wakati mwafaka meneja Arsene Wenger kuondoka, lakini BBC inazo taarifa kwamba kwa sasa hakuna mpango wowote wa Wenger kuondolewa Arsenal. Uamuzi wa aondoke au asiondoke utafanyika msimu ukimalizika na kuna uwezekano akasaini mkataba mwingine. Wenger ameifunza Arsenal kwa kipindi cha miaka 20 tangu mwaka 96. Sasa Bayern mguu mmoja tayari uko katika robo fainali ya ligi ya klabu bingwa kufuatia ushindi huo. Arjen Robben ndiye alianza kufunga. Alexis Sanchez alisawazishia Arsenal, lakini wakampoteza mlinzi Laurent Koscielny alipopata jeraha kipindi cha pili. Hiyo iliacha pengo na kilichofuatia ni masaibu kwa mashabiki wa Arsenal. Goli tatu ndani ya dakika 10, moja la Robert Lewandowski, lingine la Thiago, halafu Thomas akaongeza pilipili kwenye kidonda kwa bao la 5.
The real problems came we faced was after the third goal, I felt, because we lost our organization and we looked mentally very jaded and very vulnerable from that moment onwards.
Matatizo makubwa yalianza baada ya goli la tatu kwa sababu tulipoteza uwiano. Kuanzia wakati huo tulionekana wenye kusumbuka kimawazo, tukiwa katika hatari ya kufungwa wakati wowote.
And after the last
Tulikuwa dhaifu kuanzia hapo hadi mwisho wa mechi.
25 minutes was
Kipindi cha dakika 25 za mwisho ilikuwa jinamizi kwetu kwa sababu tulikuwa tupo tu, lakini tumeshapoteza mwelekeo.
a nightmare for us because we looked like we had no response.
Mabingwa watetezi Real Madrid waliwafunga Napoli ya Italia 3-1 mjini Madrid. Sasa Real Madrid wameshinda idadi ya mechi 34 za ligi ya klabu bingwa kati ya 39 walizochezea nyumbani.
Hayo ni ya ubingwa wa Ulaya, lakini usiku huu zinafanyika mechi za ligi ya Uropa. Miongoni mwa mechi zinazovutia zaidi ni ile itakayokutanisha kaka wawili. Mshambuliaji wa Manchester United Paul Pogba anakutana uso kwa uso na kaka yake Florentin anayechezea klabu ya Saint Etienne ya Ufaransa. Mechi inafanyika katika uwanja wa Old Trafford. Florentin huvalia jezi nambari 19 na kaka yake jezi nambari 6. Alimwambia kinyozi wake aweke nambari zote mbili kichwani wakati akimkata nyele, ila anasema mwenye tatizo kubwa ni mama yao mzazi ambaye hataki timu yoyote ishinde.
Kweli kabisa, haitakuwa rahisi kwa mama yetu, lakini utakuwa ni wakati wa kukumbuka siku zijazo, kuona wanawe wawili wakichuana uwanjani. Yeye angetaka matokeo yawe sare, lakini sisi kila mmoja anaweka jitihada kupata matokeo bora zaidi. Kwa kweli utakuwa ni wakati wa kufurahia.
Mtoe sare, msisumbue mama. Ni hayo katika michezo. Salim.
Asante sana Peter, na ujumbe wako nitausoma kuhusiana na mechi ya jana ya Arsenal. Lakini kwa mara ya kwanza utafiti wa kisayansi umeonyesha kwamba huenda kuna uhusiano fulani kati ya majeraha ya kichwa na wachezaji wa zamani wa kandanda. Wanasayansi wa vyuo vikuu viwili hapa Uingereza, chuo kikuu cha London na cha Cardiff, wamefanyia utafiti ubongo wa wachezaji 6 wa zamani waliokufa kwa ugonjwa wa usahaulifu na kugundua baadhi yao walihusishwa na ugonjwa huo kufuatia kupiga mipira ya kichwa mara kwa mara. Esther Namuhisa ana maelezo zaidi.
Jeff Astley ambaye alikuwa ni mchezaji soka wa England na alifariki mwaka 2002 alikuwa na ugonjwa wa kuzorota ubongo na iliaminika ni kutokana na kupiga mipira mizito iliyotengenezwa kwa ngozi, na familia yake imekuwa ikiendesha kampeni ya kutaka uchunguzi zaidi kufanyika kufahamu ikiwa hili linaweza kusababisha madhara ya kudumu katika ubongo. Katika uchunguzi wa hivi karibuni, wanasayansi waliangazia maisha ya wachezaji kandanda 6 ambao walikuwa na madhara ya usahaulifu.
When we examined their
Tulipochunguza bongo zao baada ya upasuaji, tuliona mabadiliko ambayo huonekana katika Xbox na ambayo hasa huambatana na majeraha ya mara kwa mara ya kichwa na ambayo hufahamika kama CTE, Chronic Traumatic Encephalopathy.
We saw the sorts of changes that are seen in Xboxes. So the changes that are particularly associated with head injury, which are known as CTE, chronic traumatic encephalopathy. So really for the first time in a series of players, we've shown that there's evidence that head injury has occurred earlier in their life and presumably has some effect on developing dementia.
Kwa hiyo, kwa mara ya kwanza katika wachezaji kadhaa, kuna ushahidi kwamba majeraha kadha yalijitokeza mapema katika maisha yao na kuwa na athari.
Lakini sayansi haina uhakika katika hili. Utafiti huu mdogo hauwezi kuthibitisha uhusiano kati ya kandanda na usahaulifu, na wanasayansi wanaelezea wazi hawajachunguza hatari iliyopo kwa watoto na mchezaji kandanda anayecheza tu kujifurahisha. Chama kinachohusika na maradhi ya usahaulifu nchini Uingereza kinaelezea hatari iliyopo ni ndogo sana, hasa ikilinganishwa kwa faida kubwa inayotokana kwa kufanya mazoezi. Lakini chama cha kandanda cha FA kinasema suala muhimu ambalo linastahili jibu ni kufahamu kama kuzorota kwa ubongo ni jambo la kawaida kwa wale waliokuwa wakicheza soka zamani. Chama cha FA kinaeleza kipo tayari kuunga mkono utafiti huo. Esther Namuhisa, BBC.
Utafiti huo unasisimua sana. Naam, ujumbe wako sasa, nilisema tusome ujumbe kuhusiana na mechi ya jana. Mohamed Said, asante sana, umetuandikia, unasema hawa Bayern Munich hawana huruma, unampiga mtu 4. Mbaraka Itoa anasema hivi magoli ya mpira yanategemea siku, maana juzi Barca walipigwa 4, jana Jumatano Arsenal wakapigwa 5. Thomas Maseneka anasema Arsenal ni timu kubwa sana duniani, ndio maana kila siku inazungumziwa. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu.
Kesho Ijumaa sana wakati kama huu. Jina langu ni Peter Musembi.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki.